Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans wametolea ufafanuzi na kuweza kuthibitisha kuhusiana na taarifa zilizokuwa zikizungumziwa ama taarifa ambazo zilitoka kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wanatajwa kwamba wanatakiwa kuweza kuandika barua ya maelezo ama wao kuweza kujieleza ni sababu zipi ambazo ziliwafanya wao kushindwa kuweza kujiunga na wenzao walivyosafiri kuelekea pale mkoani Lindi. Utamsikia hapa Hassani Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans akieleza kinaga ubaga ama akieleza kwa undani zaidi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Wanafahamu David Molinga na nyota wengine ambao walitajwa kwamba walishindwa kuweza kusafiri na kikosi na hawakuweza kueleza sababu. Kwa mujibu wa kocha Luc Eymael ambaye ndiye kiongozi wa wachezaji ama anaweza kusema kwamba ndo bosi kwa upande wa wachezaji. Sasa mambo yamewekwa wazi na uongozi umeweza kuthibitisha kuhusiana na nyota hao. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante, heshima kwako kama tayari ishakuwa mwanafamilia na naendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV popote pale ambapo utakwepo. Sasa zipo taarifa nyingi zaidi, lakini taarifa ambazo tunazo ni kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani, wakati huu ambako ligi ikiwa imesimama juma hili ama juma lililopita, niseme wikendi ya Jumapili, ambako Young Africans walikuwa na mchezo dhidi ya Namungo Football Club, lakini bahati haikuwa nzuri kwao, walitoka sare mchezo huo ya bao 1-1. Kocha Luc Eymael ambaye alionekana kuweza kulalamika zaidi kuhusiana na baadhi ya nyota wake ambao walishindwa kuweza kujiunga na kikosi hicho, huku lawama zikienda baadhi ya watu walipeleka lawama zao kwa nyota hao ambao walikosekana kwenye kikosi cha kwanza ambacho kilicheza dhidi ya Namungo Football Club, na wengine wakisema kwamba pengine ndio waliochangia timu hiyo kushindwa kupata matokeo ya ushindi siku ya Jumapili. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umemwachia uamuzi wa mwisho kocha Luc Eymael juu ya wachezaji ambao waligoma kusafiri na timu kwenda kule Lindi ambako walienda kucheza, na zungumzia Ruangwa kule walikowafuata Namungo Football Club. Luc Eymael ambaye alionekana akiweza kulalamika kuhusiana na hilo ama juu ya taarifa hizo. Ilikuwa ni siku moja kabla ya mchezo dhidi ya Namungo, kocha Luki alisikika akilalamikia wachezaji wake kutokana na sababu za matatizo mbalimbali, huku zingine zikiwa hazina tija ambazo yeye alisema ama kile ambacho yeye alikizungumza na kusema kwamba sababu hazikuwa na mashiko. Sasa ofisa habari ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans amzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ambaye amethibitisha na kuweka wazi kwamba vipi maamuzi ambayo sasa wameyachukua juu ya wachezaji hao na malalamiko ambayo pia aliweza kuyatoa kocha Luc Eymael Bumbuli.
Sisi kama klabu hatuwezi kuchukua hatua za moja kwa moja. Yeye ndio mkuu wa nidhamu kwa wachezaji. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria warudi kutoka huko Namungo huko Ruangwa, alafu tukae tuzungumze naye kama mambo gani ambayo yeye hajayaona, lakini pia aweze kutushauri sisi kama disciplinary board, kwa maana kwamba secretariat na viongozi, kwa maana kwamba tunaweza tukachukua hatua gani za kinidhamu kwa hao, na kwa maana kwamba yeye atakuwa hajaridhika kwa kiasi gani na nini na nini. Kwa hiyo yeye ndo mtu ambaye anaweza kutushauri sisi hatua za kuchukua, tusije tukachukua hatua kwa kitu ambacho yeye hajaridhika nacho. Kwa hiyo yeye kocha tumesikia maoni yake aliyotoa kwenye vyombo vya habari. Kwa sisi kama uongozi tunasubiri aje, na hicho kikao kitafanyika ndani ya siku mbili hizi. Hata yeye sisi amesema tu ile general, kwa hiyo huwezi ukamuuliza wakati huo kwamba mwalimu ni akina nani na nani, wakati ambapo tulikuwa tuna mchezo. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri mchezo uishe na kiutaratibu za kiofisi kwamba anakuja mwalimu, tulisikia umezungumza hiki kwenye vyombo vya habari, hebu tuambie ni nani na nani ambao hukuridhika na sababu zao.
And what do you think itakuwa ni proper action kuwachukulia sisi kama uongozi, kwa sababu wewe ndio mkuu wao ambaye unawasimamia moja kwa moja pale. Kwa sisi mpaka sasa hivi so far tunajua kuna wachezaji hawakwenda, lakini hatujui ni nani na nani ambao yeye mwalimu hakuridhika na sababu ambazo walizitoa kutokana na safari hiyo ya kwenda kule Ruangwa. Kwa hiyo hiki kikao kitafanyika kati ya siku mbili, kati ya leo na kesho. Atakutana na uongozi ili mwalimu aweze kutuambia sababu walizozitoa, hakuridhika nazo kwa sababu zipi, na yeye anafikiri hatua gani anatushauri sisi kama uongozi tuzichukue, umeona, kulingana na jinsi ambavyo yeye anaona. Kwa hiyo baada ya hapo tutatoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba nini kimetokea na nini kinaendelea.
Haya ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ambaye amesikika hapa akiweka wazi kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea ama kile ambacho kinaendelea kikosini Young Africans kwa sasa, kuhusiana na baadhi ya nyota ama baadhi ya wachezaji ambao kocha aliwataja kuto kushiriki kwenye mchezo na wenzao Jumapili ya juma lililopita. Luc Eymael wakati akiwa Lindi ama baada ya kuwasili mkoani Lindi alinukuliwa akisema kwamba sijafurahishwa na baadhi ya wachezaji ambao wameshindwa kuweza kusafiri na timu na sifahamu sababu ni nini, lakini nafahamu kuhusiana na Kevin Patrick Yondani ambaye huyo yeye ameomba ruhusa na nimemruhusu, lakini pia wapo baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kwa sababu ya kusimamishwa, lakini wapo baadhi ambao tutawakosa kwa sababu ya majeruhi, akiwemo Mohamed Isa Mobanka, lakini akiwemo Adeyun Salehe. Wengine sina taarifa zao. Ni maneno ambayo alinukuliwa Luc Eymael wakati akizungumza kuhusiana na nyota wengine ambao walishindwa kuweza kujiunga na kikosi hicho kilivyo safiri kuelekea pale mkoani Lindi. Na zikaja taarifa kama kwa taarifa ambazo zilikuwepo pia na kauli ambayo aliitoa Luc Eymael, alionekana kama akiwashukia vikali wachezaji hao ama nyota hao na kusema kwamba wanachagua michezo ya kucheza na michezo mingine hawataki kuweza kucheza, na akatoa mfano kwa baadhi ya nyota wakubwa duniani kwenye masuala ya soka na kusema kwamba kama wangekuwa na wao wanafanya hivyo na kuweza kuchagua baadhi ya michezo mingine wasiicheze, basi anaamini wasingefika pale walipo hivi sasa. Mchezaji ambaye anafuata professional ama mchezaji ambaye anafahamu na anajitambua anachokifanya hatakiwi kuweza kuchagua mchezo wa kucheza. Yeye kila mchezo kwake unatakiwa kuwa fainali, kwa sababu pia anaendelea kuweza kutengeneza fan base, lakini pia anaendelea kuweza kutengeneza imani kubwa kwa kocha ama kwa mwalimu, lakini pia anakuwa msaada na kwenye timu kuweza kuipa matokeo mazuri, lakini pia kuweza kuipa mataji na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea. Kwa hiyo kauli hiyo ilikuja mara baada ya nyota hao kushindwa kuweza kujiunga na wenzao ama hawakujiunga na kikosi ambacho kilisafiri mpaka mkoani Lindi. Miongoni mwa majina ambayo pia walikuwa wanatajwa ni pamoja na Haruna Niyonzima. Wakati madai hayo yakiwa bado yanaendelea, kiungo Haruna Niyonzima ambaye pia alikuwa anatajwa kwamba aligoma kwenda kucheza Lindi, nyota huyo kutoka Rwanda aliweza kufunguka na kuweka wazi taarifa za Niyonzima kugoma ndani ya Yanga ambazo zilikuja baada ya kocha mkuu wa timu hiyo, kama ambavyo nimeweza kueleza, alivyonukuliwa akizungumza akisema kuwa hakufurahishwa na baadhi ya wachezaji wake na hawakuonyesha wanamichezo baada ya kutoungana na kikosi cha kwenda mjini Lindi kuweza kuvana na Namungo. Na baadhi ya nyota ambao nimewataja akiwemo Adeyun Mohamed Isa Mobanka, lakini Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye alikuwa na matatizo ya kifamilia. Kauli hiyo ya kocha ilionekana kuweza kuzua mjadala mkubwa sana, huku wadau mbalimbali wa soka wakidai kuwa Niyonzima ameanza tabia yake ya kugoma hasa anapojiona ni mchezaji muhimu ndani ya timu. Juu ya madai hayo, Niyonzima ilibidi aweze kuweka wazi na kusema kuwa hakuwa amegoma bali hakuongozana na timu kutokana na kadi tatu za njano alizopewa katika michezo ya ligi iliyopita.
Pita. Nina kadi tatu za njano ambazo haziniruhusu kucheza katika mechi, lakini pia sina tatizo lolote na uongozi wa timu yangu. Hiki kinachozungumzwa hakina ukweli na kina lengo la kunigombanisha na wanayanga. Niliporudi kuitumikia Yanga sikulazimishwa na mtu, ni mapenzi yangu tu. Nashukuru kwa sababu walikubali kunipokea na kusahau yaliyotokea kipindi kile na nilipokuwa naenda Simba. Hivi sasa siwezi kufanya jambo lolote ambalo kwa namna moja litaigharimu timu, wakati najua Yanga wananiheshimu na kunipenda sana. Ni kauli ya Haruna Niyonzima, na akaendelea kusema kwamba naona kabisa bado hatujawa na katika mazingira rafiki na kuna changamoto nyingi za ambazo zimeweza kujitokeza hivi karibuni, na anasema kwamba ni watoe shaka na siwezi kugoma. Nitawezaje kugoma? Naomba wanaoeneza hizo taarifa waachane nazo, maana haziwezi kubadili nia na upendo wangu Yanga, alisisitiza Haruna Niyonzima ambaye pia ni miongoni mwa nyota ama wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kuweza kugoma ama walitajwa kwamba ni miongoni mwa wale ambao waligoma kusafiri na kikosi kilivyoelekea pale mkoani Lindi. Kwa hiyo taarifa ni hizo, ama hayo ndiyo ambayo yametufikia na tumeweza pia kukufikishia ama kukufahamisha pia uweze kufahamu kwa uzuri zaidi mengi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi. Nikukaribisha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Maoni yako ni muhimu sana, yaandike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi.